Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, ni furaha yangu tena kukualika katika kipindi chetu cha tafakari ya siku ya leo, ambapo tunakwenda na somo linalosema hatuwezi bila Yesu. Na kitabu tunachokwenda nacho ni cha Yohana Mtakatifu sura ya 21. Nitakwenda kuanza kusoma kuanzia mstari ule wa 4 na kuendelea. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, "Wanangu, mna kitoweo?" Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Tunaona mistari hii kuanzia mstari wa 4, Yesu Kristo alipojitokeza na kuwauliza mna kitoweo? Ina maana kwamba pale walikuwa tayari wameshaingia kwenye ukame, na ndio zile hali zilizokuwa zimejitokeza kama tulivyoona katika kipindi kilichopita kwamba Petro anasema sasa mambo gani haya, mimi nende nikavue tupate samaki tuweze kula na kadhalika. Kwa maana yake ni kwamba kulikuwa kuna hali fulani ya ukame ambayo walikuwa nayo ya kimaisha, hata ya kihuduma. Sasa tunamwona Yesu hapa anawauliza, je, mna kitoweo? Wanasema hatuna. Anaambia haya, nendeni mkavue sasa. Na kweli wakaenda wakavua, na safari hii wakapata kwa wingi. Kumbuka somo tunalojifunza ni hatuwezi bila Yesu. Hawa watu walipokuwa wamekaa pale juu katika kipindi kilichopita, tulipoona mstari ule wa 3 inaonyesha kwamba walikuwa wamekata tamaa kiasi cha Petro kusema anarudi kwenda kuvua samaki. Wengine wakasema na sisi tunakufuata. Hakukuwa na hata mmoja wa kuweza kupinga. Kwa hiyo ile ilikuwa ni hali katika mazingira ambayo yalikuwa sio mazuri. Lakini tunaona kwamba hapa Yesu sasa anakabiliana na ile hali ambaye ameiona kwao. Maanake aliwaona kwamba hawa watu wameshaanza kurudi nyuma, hawana mwelekeo tena. Kwa hiyo yeye sasa akajitokeza kwa ajili ya kutaka kuwasimamisha tena, kwamba wasije wakaangamia, wasije wakaharibikiwa. Hizo ni hali ambazo huwa zinajitokeza katika maisha yetu ya wokovu, maisha yetu ya kiutumishi. Kuna wakati mwingine mtu utakaa uone kwamba kuna hali ambayo kama vile uko katika ukame. Lakini kitu ambacho nimejifunza katika mistari ya hapa, wakati hata Petro akisema kwamba anaenda kuvua samaki, sio kwamba Yesu alikuwa hajui. Ukisoma mstari wa 4 ambapo anawauliza, ukisoma mstari wa 4 ambapo anaposema hata asubuhi kulipokucha Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Unaona, ndio Yesu anawauliza katika mstari ule wa 5 na kitoweo, kwamba Yesu ilibidi ajitokeze kutokana na ile hali iliyokuwepo. Sasa kuna wakati mwingine tunajiona kwamba hali tulionayo kulingana na ule ukame ambayo tunaouona, aidha ni wa kiroho ama ni wa kimaisha, wa kiutumishi, tunaona kwamba vile Yesu ametuacha, yuko mbali. Lakini kuna kitu nimejifunza hapa ya kwamba hapana, anaona. Aliwaona kina Petro katika hali waliokuwa nayo, katika hali ya kukata tamaa aliwaona, ndio maana alijitokeza. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unafika mahali unakata tamaa kabisa ya maisha, kata tamaa kabisa hata ya utumishi. Mimi hali kama hizo pia zimeshanikuta. Unakata tamaa kabisa, unaona kama sasa basi basi. Lakini unashangaa katikati ya hali kama ile, Yesu anajitokeza kwa sura iliyo ya tofauti, anakuja kama mpaji. Kwamba hapo alipojitokeza kwa kina Petro, alijitokeza kama mpaji, maana alikuja na kukutana na wao katika hali ya uhitaji waliokuwa nayo. Kwa hiyo Yesu anajitokeza. Kwa hiyo nataka niseme hivi kwako wewe unayenitazama, iwe ni hali gani ambayo unaopitia, misukosuko gani ambayo unaoiona katika maisha yako leo, usije ukafikiria kwamba Yesu haoni, usije ukafikiria kwamba Yesu hayupo, usije ukafikiria kwamba Yesu amekuacha. La, ni kwamba anaona kila kitu. Lakini kama tulivyoona katika kipindi kilichopita, kuna kipindi ambacho anakuacha aweze kuona umeshaanza kufikia hatua ya kukua. Ndio tunaona hata mtoto, sisi ni wazazi tumezaa, mtoto anapokuwa anatambaa, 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 alafu unataka aanze kutembea, unamshikilia, unamshikilia vile, alafu baadaye unamwachilia mikono. Ukimwachilia atafanya mguu mmoja, atafanya mguu mmoja, huyo ameanguka. Hiyo ndio hali ambayo ilikuwa inajitokeza. Lakini mzazi ama mama haachi kusema kwamba ameanguka sasa hivi, kwa hiyo basi, unakuta mzazi anakuwa yuko pale, na pia anapoanguka, wakati huo mtoto anaanguka, mzazi yuko pale anaona, sio kwamba haoni. Lakini wakati ambao unakuwa umeruhusiwa kwake. Kwa sababu gani?
Anatakiwa yule mtoto atembee, na kwa sababu anatakiwa atembee, ina maana lazima mama ahusike kumsaidia yule mtoto aweze kutembea. Hawezi tu kumwacha hivyo hivyo kwamba basi yule mtoto na kazi yake ni kukaa tu pale, yule mtoto atalemaa. Na hiyo ndio hali ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo. Kwa hiyo hii hali ambayo tunaiona kwa kina Petro, ule ukomavu ulikuwa unatakiwa kuonekana kwao. Yesu akaona hawa watu bado, kwa hiyo hebu nijitokeze kwao niweze kuwasaidia katika ile hali ambayo walionayo. Ndio huo mstari wa 5 Yesu anawaambia basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo. Hilo neno la wanangu, hilo tu linaonyesha kwamba ni neno ambalo Yesu alileta kwa kina Petro kuondoa ile shaka na ile hali ya kukata tamaa na ile hali ya kukosa matumaini iliyokuwa imejengeka ndani yao. Wakajiona kwamba wako wapweke. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanangu, yani kwamba jamani, mimi bado niko na nyinyi, mimi bado nipo, msijisikie wapweke, msijisikie kuachwa, mimi nipo. Kwa hiyo lilikuwa ni neno lililojaa faraja na matumaini kwamba Yesu anawaita wanangu. Kwa hiyo tunaiona hiyo hali, anasema wanangu, mna kitoweo? Wakajibu la. Akawaambia litupeni jarife, mstari wa 6. Akawaambia litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Kwa hiyo Yesu imebidi amekuja kuwasaidia imani yao, kuwasaidia kukata tamaa kwao, kuwasaidia ile hali ya kukosa tumaini ambayo walikuwa nayo. Sasa kuna wakati ambapo mwanadamu ama mwana wa Mungu ama mtumishi wa Mungu unafika mahali kwa kweli, kama ni kazi ya Mungu unaona kama vile sasa basi, na kama ni kwenye wokovu unasema ai, sasa mimi nifanyeje? Kama ndio hivi basi mimi naacha wokovu. Nataka nikupe neno la tumaini siku ya leo katika tafakari hii ya siku kwamba usije ukakata tamaa, kwa sababu pamoja na kwamba kwa kipindi hicho ambacho unachokiona wewe kwamba Yesu hayupo, lakini Yesu yupo. Tumeona jinsi ambavyo amejitokeza kwa kina Petro na kuwaita wanangu. Maanake ni kwamba ni wa kwake na alikuwa pamoja nao na hajawaacha. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Sasa na wewe pia nataka niseme na wewe kukwambia kwamba Yesu kuna wakati anakuacha, anakuachia, amekushika alafu anakuachia uanze kutembea. Kwa hiyo hali anayoiangalia kwako, anaangalia aone, je, utaweza kutembea ama bado unatakiwa kufanywa tete tete hivyo. Kwa hiyo akikuangalia akaona kwamba hali yako bado ni ya mashaka mashaka, basi anaendelea sasa kukutengenezea mazingira ya kuikuza imani yako kama alivyofanya kwa kina Petro. Kumbuka kina Petro alienda usiku kucha kuvua samaki hawakupata, na ile tu ilitosha kwao kuona kwamba sasa kwa sababu tumekaa siku nyingi hatujavua, sasa mambo gani haya? Mimi nimekaa miaka mingi bila kuvua, sasa nishasahau kuvua. Ningejua kama huyu mtu hana mbele hana nyuma, singefuatana naye, ningebaki na kazi yangu ya kufua. Sasa hebu ya kuvua. Sasa angalia, hatupati kitu. So unaangalia unaona kwamba kwanza wakati wa kuvua siku zote watu wavuvi wanavua usiku, na ndio muda ambao walikwenda wao, lakini hawakukuta kitu, kwamba peke yao hawakuweza. Lakini Yesu alipojitokeza kwao, sasa imekuwa ni asubuhi, wavuvi wanakuwa wameshavua, lakini Yesu kuwadhihirishia kwamba wako kwenye mikono salama. Asubuhi hiyo anawaambia nendeni mkatupe jarife, na wanaenda kutupa jarife. Yesu anakuwa amecommand, ameamrisha samaki baharini watii, maana wanapashwa kuletwa kuvunwa. Basi kwa amri ile samaki wenyewe hao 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 wale wakashindwa hata kubeba lile jarife, wakashindwa kubeba zile nyavu kutokana na ujazo wa wingi wa samaki waliokuwa wamevuna. Kwa hiyo inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba ni kweli kuna wakati mwingine tunakata tamaa, lakini nataka utambue kwamba Yesu ndiyo mweza wetu. Peke yetu hatuwezi. Inawezekana ulishajaribu kuifanya kazi ya Mungu peke yako kwa muda mrefu, na ukawa labda ulimwacha Mungu, na labda ulienda pembeni, labda uliona kwamba humsikii Yesu, ama labda ulitaka kuanza kazi ya Mungu na ukaweka mashaka kwamba inawezekana kwamba sijui nitakuwaje hivi, Yesu anaweza akanisikia mimi kweli, anaweza akanituma mimi, mbona mimi niko hivi? Lakini yote nataka niseme kitu kimoja kwako kwamba Yesu anaweza na peke yetu hatuwezi. Hawa walitaka kwenda wakavue samaki, lakini hawakuweza kupata kitu. Lakini Yesu alipojitokeza kwa wakati ambao kiutaratibu wa kibinadamu haupo, kwamba watu hawavui asubuhi, lakini Kristo Yesu akaweza kusimamisha samaki baharini na wote akawaelekeza waende kwenye nyavu na wakavuliwa. Kwa maana hiyo tunajifunza kwamba Yesu Kristo anaona, anajua hali tulizonazo na hajashindwa, na bila yeye sisi hatuwezi. Tunamhitaji Kristo Yesu katika maisha yetu. Haijalishi unapita katika hali ya kukata tamaa kiasi gani, hali iliyo ngumu kiasi gani, umedhoofika katika kiafya, kiroho kwa namna gani, bado mtumaini Kristo Yesu, maana yeye anaweza na peke yako huwezi. Kwa hiyo inawezekana kwamba ulishajaribu katika njia zako zote, kwenye biashara, kwenye kazi ya kuajiriwa nini, hebu mjaribu Yesu, kwa sababu Yesu Kristo anaweza yote na bila yeye hatuwezi. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.